Shipande, Raimundo Pashinapa, Lidi Mulago, Karibu Santos Mukumbi.
Karibu ndugu mtazamaji wa mambo yetu ya kitabu cha Moto wa Chinalyulo, kitabu ambacho kwa awamu hii kimeboreshwa, kiko vizuri sana, hata jalada lake ni ngumu kama unavyoliona. Ni kitabu bora kabisa ambacho na vitu vyake ndani vimeongezeka. Ndugu mtazamaji, leo tunaangalia msemo unaosema chakulinga ukanalekelele muha unalekelela pahi. Chakulinga ukanalekelele muha unalekelela pahi. Maana ya maneno chakulinga, cha kujaribu, ukanalekelele muha kama wachii juu, muha ni juu, unalekelela yani utaachia, pahi manake chini. Maana ya jumla, kitu cha kujaribu kama huachii juu utaachia chini. Maana yake kitu cha kujaribu unafanya uwe mtu wa kati, huna mipango, unafanya tu popote pale unaweza kaishia. Matumizi yake, Wamakonde wameleta msemo huu kueleza Watanzania na watu wote duniani kwamba unapoamua kufanya jambo lolote, fanyia kweli, usifanye kwa kujaribu, kwa sababu kama hutafanikiwa utaharibu, yani utafikia mwisho mzuri afu kapandisha tena juu. Kwa hiyo Wamakonde kupitia kitabu hiki cha Moto wa Chinalyulo wanatuhimiza kwamba unapoamua kufanya jambo lolote fanyia kweli. Kwa mfano, mwanafunzi anapoamua kusoma asisome nusunusu, hataweza kufaulu vizuri. Anatakiwa asome kiukweli na apanie kwamba mimi nasoma kwa malengo haya haya haya. Kwa hiyo masomo yake yale asome kwa uhakika kabisa. Na mwalimu unapoamua kufundisha, usifundishe nusunusu kwa kujaribu kwamba eti mimi nawajaribu kwanza hawa wanafunzi. Tulia, angalia masomo yako vizuri, jipangilie vizuri. Ukiingia darasani una kila kitu ili uweze kufundisha kitu ambacho mwanafunzi kitamsaidia kuelewa, lakini pia kuweza kutumia kwenye maisha yake na hatimaye kufanyia hata mitihani na kufaulu vizuri, aingie kwenye ushindani. Mfanyakazi, ukiamka asubuhi unaenda kufanya kazi, useme leo naenda kujaribu tu kufanya kazi fulani. Kiongozi wako amekupa kazi, ifanyie kweli. Yaani fanya ile kazi mpaka ionekane tofauti na wengine ambao wanalala au wanaojaribu. Hapo wewe ndio utakuwa umefanya vizuri. Una tofauti gani na mfanyakazi wa kawaida endapo unafuata tu masaa na kutoka, lakini huna kanuni na taratibu na mpango kazi uliokaa sawa sawa? Kama ni fundi wa ujenzi, anatakiwa ajenge kwa viwango ili mwenye kazi aliyekupatia aridhike na thamani ya fedha aliyokupa. Wale mafundi ambao wanajenga shule, wanajenga taasisi mbalimbali, wanajenga nyumba za watu, wawashauri vizuri wamiliki wa hayo majengo ili wanapojenga basi thamani ya majengo yao yafanane na kazi ile. Kwa hiyo hata wakulima wasilime kwa kujaribu kwamba leo labda mikorosho, kwa mfano mikorosho inapaliliwa kidogo, anaacha dawa, anatumia kidogo tu, afuati taratibu za wataalamu wanavyosema wa kilimo. Inatakiwa kuangalia muda, kuangalia hatua zote za upuliziaji kama ni mikorosho au kufanya kazi zingine zinazotakiwa kwenye shamba lolote lile kwa viwango vinavyotakiwa, ili mwisho wa siku upate mazao bora na mengi. Ndio maana Wamakonde wanamwambia kila mtu kwa nafasi yake asifanye jambo lolote kwa kujaribu, unatakiwa ufanyie kweli. Ndio maana wakimkuta mtu anafanya kazi kwa kujaribu jaribu, wanatumia msemo huu uliopo kwenye kitabu chako pendwa cha Moto wa Chinalyulo ambacho hutakiwi kukikosa. Wanasema chakulinga ukanalekelele muha unalekelela pahi. Asanteni kwa leo, tukutane siku nyingine. Asante sana.
Lakini nyakoyo angali maika mwene unifunga